Kuna huyu mwanamke fulani amepatikana kwa nyumba yake ama alipatikana kwa nyumba yake amekufa after 2 years and more. Sijui kama ushaisikia hiyo story. So guys, let me take you back on back. Sawa sawa. Back on back. Mwanamke mwenyewe anaitwa Joyce Vincent. Joyce Vincent amepatikana amekufa kwa nyumba yake ama alipatikana amekufa kwa nyumba yake 2 years after the death. Na utawonder how na kulienda aje akakuwa amekufa 2 years, even the family they don't know, even the friend they don't know, even the neighbor they don't know, until the time ilicome mtu ambaye alikuja kumpata alikustajabu kupatana na the corpse of Joyce Vincent amekaa kwa kiketi, na hivyo ndo alikuwa alipasa. So sit there mazee, kama uja like, piga like hapo hivyo, piga like, comment na alafu share the video. Wacha nikupashe kidogo venye kulienda. So in 2003, this will happen 2003, Joyce Caroline ni alizaliwa 1965 na October ambaye ni tarehe 19. So huyu msichana ama huyu mama ama huyu dem alikujanga akaresign from the job on 2001. Wakati ilifika 2001 alikuanga na conflict nini ya marriage, akakuja ku resign the job. Na after ku resign the job, huyu msichana aliendanga aka rent mahali mbali ambapo hakuna mtu yote alikuwa anajua place anaishi. Na according to that alifeel as in, yani wakati alikuwa anapitia hiyo mambo alifeel as in nobody alikuwa anamsaidia wakati alikuwa anapitia hardship, machangamoto zake za kimaisha tu na marriage. So alicut off all contacts za mafriend, za mafamily, za watu wote walikuwa close wenye wangemcontact. Ye alikatanga hiyo uhusiano wake na wao, akavuta namba, akawa block wengine na akachangingi. Even ilifika an extent whereby huyu msichana anaitwa Joyce alifanya nini? Alichange contact. Na amazing thing ni kwamba hata watu walikuwa wanajiuliza wakati hii story ilicome up ati kwa nini, kwani landlord alikuwa wapi that whole time? This msichana alikuwa na do, alikuwa ameinvest, alikuwa na pesa amesave. So wakati alienda pale kuchukua nyumba alilipanga good 2 years, 2021. Aliendanga akachukua nyumba, but ilifika 2022 akalipa full good years of 2 years. So alisuppose kulipa another rent in 2005. Unaona? So huyu msichana akajikalisha pale, akapay all the bills, alafu akaita hawa watu wa cleaners, unaona, wenye wana cleaningi compound but not the house, akawaambia I will pay you this and this in which year. Unaona? Sasa watu walikuwa wanakujanga for the time wenye wanakuja clean. Unajua kuna compound ikikaa idle for some period, obvious mtaona miti zimemea, uchafu, mtashuku, hey, hapa kuna kitu iendelee ambayo ni poa. So kwa hiyo apartment kuna wenye walikuwa wanakuja kuclear day, yani kuna ile period walikuwa wameambiana, wameelewana wanakuja kufanya usafi. Unaona? Walikuwa wanakuja kufanya usafi, wanasafisha, wanajiendea na mshahara yao. Alikuwa ameset kadi yake automatic pay. Automatic pay inamaanisha nini? Kuna period ameset, this month I supposed to pay this. So pesa inatoka direct kwa akaunti yake inalipa wale watu. So people walikuwa vigumu sana kurealize huyu msichana exist ama amededi. So wakati alikuja, ilikuwa alichukuanga hiyo nyumba ilikuwa bedside in Northern London, ndo alienda kurent hiyo nyumba yake. So wakati alikuja kukufa, alikufa bila mtu yote kujua na bila mtu yote communicate na huyu msichana. Una get? So mtu alikuja kumpata, najua hapo ndo mnangoja hiyo story kuliendaje. Huyu msichana alikujanga kupatwa na landlord after failing paying the rent for the good 6 months. Alikoseanga kulipa rent for the 6 month after rent kuisha in 205. So landlord alimpea period, akampea mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, anamcall simu haiziendi through, anashindwa, hey, what's going on, maybe anajipanga, unaona. Alafu sasa cha kustajabisha huyu msichana, TV ilikuwa on, music ilikuwa on. So for that period huyu msichana TV yake ilikanga tu on.
Radio iko on, TV iko on. So watu wakipita hapo karibu wanasikia tu kuna music, wanajua ah, mwenyewe yako. So unge suspect anything ati kuna kitu fishy happen in that house. Unaona? So kuna the reason why nakuletea hii story, we just listen. So wakati landlord alikujanga kumrealize amekufa ni wakati alikosa kulipa rent ya miezi 6, na hapo ndo landlord akaamua kufanya nini? Kusema ah, we need to report this matter to the police, tumstaki, tumpeleke kotini nini nini, kwa sababu msichana amefail to pay the rent for the 6 good month na ana communication na tuambie what's going on, kama atalipa ama atalipa. Tukienda kwake tunapata tu oh, nyumba the music iko on but no mtu ana answer. Unaona? So ilifika an accident, but huyu landlord akaona ai, hapana, tufanye hivi, twende tu mtoe kwa hii nyumba, hata hakuna haja tumnini, hakuna haja hata tumstaki, kwa sababu as long as hajalipa 6 month, so this girl hawezi, there's no way she gonna pay her rent. So kitu tafanya, wacha nichukue vijana tufanye nini, twende tumtoe kwa nyumba. Na akaenda na vijana kufanya kumtoa msichana kwa nyumba. Wakati alifika pale, wakavunja mlango, wakaingia, wali get surprised. Wali get a big surprise. Kwanza walipatanaga na manini za buibui kwa mlango zimefunga, yani venye buibui zimepiga njaro huko zikaunda vitu zake huko. Ai! Wakashindwa what, kuingia hivi nini kwa curtain, wanapata dem amekaa tu hivi venye tu alidedi tu amekaa kwa kiti, soft death, soft death. Soft death. And that's why guys huwa nawaambia, eh? Wacha tuachane na ya Joyce, ili happen ili happen. Tuko kwa sisi ambaye sometime unapatanga umekosana na mtu design, una feel I will delete, I will block her. Yaani ukate communication za those people wenye wako close kwako. No need, usiwahi dhubutu. Wacha nikwambie usiwahi dhubutu because you don't know shida itakupatia kona gani. Wewe utablock huyo mtu, utakata communication zao, alafu upate umepata shida. Kuna wengine unasikianga amesema alitoka home amekosana na watu, amekosana na the family members. So ameswear I will never go back to that family again. Bro, let me tell you, that's your family. Hata wakuwa wanakaaje, hata ikuwa walikufanyia nini, hata ikuwa walikuchukia nini, it's your family. You just go, uangalie, toka, enda. Enda, uangalie, toka, enda. But don't cut the communication ya familia yako. Don't cut the communication of your close people. No matter what they do to you. Hata wakuwa wamekufanyia nini. Keep in touch na wao. Jua wanaendelea aje na wao wajue uko una exist na uko mahali fulani. Hata kama hakuna zile relationship ya ndani sana, umekata some things like kuwasaidia nini nini, lakini let them know you are existed and you are there, because unaweza pata shida ambayo familia yako ndo wanataka kujua kukusaidia, no, si kujua kukusaidia, but even the people wenye wako around wewe pale hivo wanashindwa wataanzia wapi, wajui unatoka wapi, wanachukua simu yako wanapeleka kwa DCI, wanaangalia, wanapata oh no, this guy hakuna mtu amesave kama bro, hakuna mtu amesave kama mama, hakuna mtu amesave ati fulani, ni yeye na sijui oh, jobu wa job, Kevoa delivery hivyo. Guys, anyway, thank you for watching the video. May God bless you so much. Na usisahau kupiga like na kusubscribe hapo hivyo, si ndio? Mimi nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki kwa support ambaye mnanipatia. Goodbye.